Tume Huru imeshatoa orodha ya vituo vya wapiga kura. Morogoro tuna jumla vituo 5860. 5860, 5860 ndio wingi wa vituo vyetu vya kupiga kura kesho. Vituo hivi vimeandaliwa vizuri, viko tayari kwa ajili ya siku ya uchaguzi ya kesho. Na kwa maana hii nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu, wana Morogoro wenzangu kwamba nendeni mkapige kura, tuko vizuri, tumejiandaa. Kwa maana tume imejiandaa na sisi kwenye upande wa ulinzi na usalama tumejiandaa vizuri sana, hakuna litakalokuwepo. Maandalizi mengine yote muhimu ikiwa ni pamoja na uteuzi wa watendaji wa uchaguzi katika ngazi mbalimbali, watendaji wa vituo vimekamilika, vifaa vyote vya uchaguzi vimepokewa kwenye majimbo 10. Tuna majimbo 11. Tuna majimbo 11. Morogoro mjini, Ngerengere ile Morogoro kaskazini sisi tunaita Ngerengere, Morogoro kusini ile tunaita Mvua, matatu hayo, Mvomero, Gairo matano, Kilosa mawili, Mikumi na Kilosa Mikumi na Kilosa original 7, Ifakara tuna mawili, Kilombero tuna Kilombero Ifakara, tuna Kilombero Mlimba 9, tuna Malinyi, tuna Ulanga 11. Wote wako vizuri, hakuna sehemu ambayo vifaa vya uchaguzi havijapokelewa katika senta hizo kwa 100%. Yaliyokamilika vizuri. Mambo muhimu ya siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura ya uchaguzi ni kesho tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 10, 25. Vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi na vitafungwa ifikapo saa 10. Ikifika saa 10:30 umejinyima haki ya kupiga kura. Ulinzi na usalama. Kwa Morogoro uko shwari sana. Hali ya ulinzi na usalama iko vizuri. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Morogoro kuwa ulinzi na usalama umeimarishwa vya kutosha siku ya uchaguzi. Hatuna taarifa za matukio yoyote yanayokusudiwa. Naamini kwamba tumepeana elimu sana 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 ya uraia wema katika kipindi chote hiki na umuhimu wa swala la amani na utulivu katika zoezi hili. Nimesema juzi wakati nazungumza na viongozi wa jamii, jumuiya ya maridhiano na amani na viongozi wa dini wiki iliyopita, wengi wenu mlikuwepo. Tumeandikishana milioni 200,100,114. Milioni 2 milioni 1 na 14. Watu 20,000 hamtaki kupiga kura, lakini nyumbani. Kaeni ndani. Tuache sisi tunataka kwenda kupiga kura tukapige kura. Hii nawasihi sana. Kama mko sijui 2,000, 3,000, nataka kutuletea zogo, mjue sisi tunataka kwenda kupiga kura. Siku yenyewe ya kupiga kura inakuja mara moja kwa miaka 5. Unaiacha vipi? Ndio maana kwa uzito wa siku hiyo unaambiwa umbebe mtu kama yuko kwenye wheelchair, yuko kwenye kitanda anataka kwenda kupiga, mbebeni mpelekeni mbali. Kwa sababu ni kitu kinakuja once every 5 years. Mara moja kwa kila miaka 5. Unaacha vipi kutumia haki yako hii? Kwa sababu kuna watu wawili watatu hawataki, watu wache. Kwa hiyo nataka nikuhakikishieni na naomba mnipelekee ujumbe huu kwa wana Morogoro wote. Kila anayetaka kuamka kesho kwenda kupiga kura ibaki kudra ya Mwenyezi Mungu. Ama amekosa uhai ama anaumwa taabani basi. Lakini kama nafsi yake inamwambia akanataka aende kupiga kura, aende akapige kura. Aende kwa raha zake akapige kura, na kwa kuwa kesho ni siku ya mapumziko, arudi aende akapumzike nyumbani kwake, asubiri kuendelea na kazi siku inayofuata na tusubiri matokeo. Ni siku adhimu sana. Na Nimepata bahati ya kukaa kwenye nchi za wenzetu kwenye siku ya uchaguzi, siku ya furaha. Hatutumii siku hiyo kulumbana. Malumbano hayakosi kwa sababu najua nyumbani tunazaliwa 10, baba mmoja mama mmoja. Mmoja anakuwa profesa, mwingine anakuwa mwalimu, mwingine anakuwa mwizi, mwingine anakuwa tapeli, mwingine kweli si kweli. Baba mmoja mama mmoja, itakuwa jamii ya Watanzania milioni 70. Lakini ndio sasa jamani, sisi kwenye jambo letu hili la uchaguzi, sisi kama familia ya Watanzania, sisi tulio wengi tunataka kufanya mambo yetu kesho. Tumejiandikisha milioni 38. Na mimi siamini kama kuna mtu katika milioni 38 amejiandikisha ili kesho asipige kura. Wewe ulienda kujiandikisha kwa nini? Kwa hiyo tuna watu milioni 38 waliojiandikisha na reasoning, ushawishi wa kawaida wa akili ni kwamba wanataka kupiga kura, ndio maana walijiandikisha. Kwa kesho tunawaambia wale wa Morogoro milioni 2,114,000 na Watanzania nzima milioni 38 waende wakapige kura kesho. Tumeshahakikishiwa kwamba kesho nchi ina amani. Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshalisema twende tukapige kura, na yeyote tutakayemsikia anawashawishi watu kupiga kura, huyo ni mtu ambaye atakuwa amefanya dhambi kubwa sana, na atakayekubali kushawishika kutokupiga kura naye atakuwa amejidhulumu nafsi yake sana.